Mabibi na mabwana, waombolezaji wenzangu, tumsifu Yesu Kristo. Kwanza nimshukuru Mungu kwamba amenipa nafasi ya kuja kumwaga ndugu yetu, kiongozi mwenzetu, mzee wetu Mrema. Biblia imetufundisha kwamba umri wa binadamu kuishi duniani ni miaka 70 na akipendelewa sana miaka 80. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa sababu ya maisha ya Mheshimiwa Mrema. Mheshimiwa Mrema ni kielelezo bora cha watu wenye uthubutu. Ameonyesha kwa vitendo uthubutu katika kipindi chake chote cha uongozi, na ni kiongozi ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya maamuzi magumu. Hakujali sana nini wengine wangefikiri pale alipoamini katika kulisimamia jambo lake. Alikuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kabisa kuondoka Chama cha Mapinduzi na kuondoka serikalini na kuimarisha vyama vya upinzani. Ule ulikuwa ni uthubutu mkubwa na wala halikuwa jambo jepesi. Tumefanya naye kazi katika nafasi mbalimbali na alikuwa ni mtu mwenye misimamo yake. Lakini hata alipobidi kufanya maamuzi tofauti na matarajio ya wengi, aliweza kuwa na uthubutu wa kufanya. Hakika Mheshimiwa Mrema ameacha jina kubwa katika nchi. Amegusa kila kona ya nchi yetu, na sisi viongozi wenzake wa mageuzi ambao tumeitembea nchi hii mara nyingi tumeona nyayo za Mrema maeneo yote ya taifa letu. Amemaliza safari yake na imani ameilinda. Tunaobaki tuna wajibu wa kutafakari sasa sisi tunakwenda kufanya nini ili wengine watakapozungumza siku ya kuagwa basi watuzungumze katika mambo ambayo yana uchaji na utukufu wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo narudia tena kumshukuru sana Mungu kwa sababu ya maisha ya baba yetu Augustine Lyatonga Mrema, tukimwombea pumziko la amani huko anapokwenda katika makao yetu ya kudumu. Niombee sana familia, watoto wake, mke wake, ndugu na viongozi wenzake katika chama chake cha TLP. Mungu akawape subira wakati wanajaribu kuziba pengo la Mheshimiwa Mrema.